Mtu I wish I met you earlier alihama vile niliwaambia. Akatoa vitu zake, akatoa vitu zake, akatuacha kwa ile nyumba. Na vitu zetu zile tulikuwa nazo, but zenye alitubuyia, zenye zote alileta hapo alihama nazo. Aki watu ni wabaya huku nje. Like, watu ni wabaya. Kuna watu wazuri huku nje na kuna watu wabaya. Like, mi husema kama unataka kusaidia msee, msaidie tu. Kama imefika mahali imekataa, imekataa, enda. Wacha kuanza kufanya mtu afeel hiyo. Okay, si hatukufanya kitu, tulimwacha akaenda. Sisi tukabaki huku, tukajipanga pia si tena tukarudi ile maisha yetu ya kawaida tulizoea. Tulipandishwa ngazi, tukashuka. Mwenye alisema tena mpanda ngazi hushuka. Hiyo haikuwa imepangwa na God, ilitushukisha haraka sana. Sasa after kuenda, tukasahau, mpaka tukasahau kama mtu kama huyo alikuwa ana exist, hiyo story ikaisha. Tumeendelea na maisha juu maisha lazima iendelee. Obvious. Sasa after some times naona mtu ameanza kunitafuta tena. Nashangaa bro. Ni nini tena ulisahau? Eh? Kunaenda aje? Okay, nikamlengalenga but nikasema no, wacha nisikie mtu anasema nini, you never know. Nikamsikiza, akaanza kuniambia vile alienda. Nilijua vizuri alikuwa anarudi kwa ex. Kumbe na ex naye si ati alikuwa anamtaka. Ex naye alikuwa anataka kumharibia kutoka hii side ingine, alafu pia yeye amwache asikie hivyo. Congratulations ex, ulifanya kazi mzuri. Tunataka watu kama wewe. Juu mtu angekuwa na stand, hangekubali kurudi kwa ex. Juu kuna tumakosa tumetokea. So, akaniambia ex vile alirudi, vile walikaa, vile alipata kumbe alishapatanga mtu mwingine, vile amemwacha. Mi nikafurahia hiyo siku hata nikajibuyia soda nikakunywa. Nikakunywa kasoda nikasema we, wanasemanga what goes around comes around, kumbe ni ukweli ilicome around very quick, hata haikukaa. Sasa akataka turudiane tena. Akaanza kuniambia pole, I don't know, ni nini ilicame over me, bla bla bla. Nikamwambia, you know what, give me some time. Nifikirie, nijue hii maneno inaendaje, but nikajua obvious, huyu si mtu wa kukaa na yeye. Kama mtu mnakosana naye kidogo anahama anakuachanisha, kwanza kuniachanisha kwa nyumba yenye amenipeleka, kuninyang'anya vitu, kushukisha watoto wangu kwa bedi kukiwa na baridi, kutaka nipeleke watoto wangu ushago ndio nikuje tuishi na yeye. Hiyo mambo ilikuwa mengi kwa wakati mmoja. So nilikuwa nimeona si mtu mwenye naeza kaa na yeye. But nikampea hopes, nikamwambia nipe time, nifikirie nione kama hii maneno itakuwa. Akakuwa ananitext kila wakati, kila wakati. So ikafika time moja nikafeel like wacha nimmeet, tuongee. Juu hiyo wakati kuna mambo yenye aliniambia alikuwa amepitia ya family. Nikaona ni sawa tu, wacha nipatane na huyu mtu tuongee. Si nikakuja nikamtext, nikamwambia tunaweza patana bla bla bla. Akasema yes, so nikakuja nikamsikiza, tukaongea. Before tuongee mambo mingi akaniambia by the way, nimepata mtu. Na nimepata mtu mwenye ako serious, anataka kuolewa. So since nimekuongeleshanga ukaniambia nikupee time, nimeamua sasa nataka kuchukua mtu, mi nimekuwa mtu mzima, nataka kukua settled. Nataka kukua na family. Hey, nikamwambia what? Already? Hey, mtu anakaa aje bla bla, akaniambia, nikamwambia it's okay. Kama umeamua hivyo ni sawa. Juu hakutaka kusikiza ni nini nimekuja tuongee. Nikasema it's okay. But nikamuuliza huoni ni mapema sana? Umejuana na mtu a month unataka kusettle na yeye. Ako na mbio, ndio hiyo kidogo kidogo akaniambia amehama. Ameenda ameanza kuishi na huyo mtu. Eh? Mimi sasa ndio nikasahau kabisa, nikadelete kila kitu, sasa nikajua ni hivyo iliisha.
Wacha niwaambie, after like one year, naona mtu anaanza kunitafuta. Nashangaa hii namba inakaa familiar. Kuangalia vizuri napata ni ule msee tena kimemramba. Hmm? Sufuria inakuja kuniongelesha, yaani ni kama mi ndio nimekuwa center. Mtu anaenda anatembea, anafanya ujinga zake, anakuja kwa ile center kupumuzikia pale. Nilimwambia msee, huko mahali ulienda, baki huko huko. Ameniambia nisamehe, nifanyie, nakwambia watermelon amelia. Iwezi, nimemblock, but bado anaendelea kunitafuta kwa social media zingine. Kuna watu wabaya. Hmm? Kuna watu wanakuja kwa life yako wanakuwa kama evil spirits. Zinatembea, zinatembea alafu zinarudi kukuja kukuona umefika wapi zikuteze. Hawarudingi juu anakutaka. Anarudi juu anaona umeendelea vizuri, mambo yako iko sawa. Juu vile tuliachana na huyo mtu life yangu ilichange. Eh? Niliendelea vizuri na kazi zangu vizuri, akaona naendelea, akaamua ni kurudi pale na Mungu naye akaamua kumchapa kiboko. Hawa watu unashinda ukikimbilia watakuonyesha fire. Anyway, sahii sijui vile kunaenda huko mbele. Thank you.